Love DEE kila siku ambacho anakisema ni kwamba ni kuhusiana anaimba, ni msanii, na kuna watu wengi ambao wanafahamu kwamba Love DEE anaimba. Love DEE anaimba na ana sauti nzuri sana kuimba kwa watu wanaofahamu, lakini kwa watu ambao hawafahamu, basi tutaanza na hiki kitu. Love DEE, tunaanza interview hapa na kuhusiana na game ya sanaa yako kwa kiasi kikubwa, watu watambue kipaji chako kwa kiasi kikubwa, licha ya mambo ambayo mengi ambayo unapitia. Sasa hebu tufungulie hapa kipindi tunaanza.
Kwa kuimba nyimbo yangu ya msanii mwenzangu.
Wewe ambao unahisi kabisa hii nikiimba, yes, mashabiki pia watanipokea kwa kiasi kikubwa, watasema kweli nina kipaji.
Ah, okay. Basi mimi ngoja nianze na nyimbo ya Diamond, nitaifanyia cover kidogo hapa. Mashabiki zangu wata drop comment pale chini kama Love DEE umeweza au la. Siku koko sikanda mbili, yani vyote havikupendezi. Mwanangoko sunawili, tope miutelezi. Utaishia kunitabiri nibomoke, inasonga miezi. Mola ameshatakabili, usijichoshe, jivunje kipenzi ona. Umekosa nuru, umekosa bahati huna, unaitwa kunguru. Ukifika wananuna, nonondo mwana chururu. Si upuzi wataka chuna, mengine misikufuru. Hayakukai mashati wala suruali zinakushuka. Usome kuparara mwili shoka zimetenguka. Oso sauti ya lokole pakudeka unaweuka. Jibwa koko la somanga unabweka na kubwetuka wala wala unisumbui wala wala unisumbui wala wala unisumbui wala.
Haya, D, sawa, tutaendelea hapo. Sasa ndo tunaanza interview kidogo. Tunataka tujue maendeleo pia na sanaa yako ulianza lini na kujitambua kabisa kwamba bwana, mimi na kipaji cha kuimba, hata cover hizi za wasanii, hata nyimbo zangu binafsi.
Ni muda kidogo, miaka kama 5 nyuma hivi nilianza kuimba kama masiala. Tena siku hiyo nilikuwa niko na rafiki yangu, tulikuwa tunaishi Mbagala wenyewe kigetogeto. Tumekaa kigetogeto wenyewe. Nikamwambia shoga yangu, mbona kama ninaweza kuimba? Akaniambia hebu jaribu kama masiala tu. Nikajaribu, mbona kama voice ipo shoga yangu, ingia studio tunacheka. Na sisi tuwe masuperstar tunacheka. Tunakama masiala kutaniana. Basi kesho yake nikamfuata msanii fulani hivi, alikuwa rafiki yangu kitaa kitaa pila anaimba imba. Nikamwambia rafiki yangu, naomba uniandikie nyimbo, umeelewa? Ukishaniandikia nyimbo then mimi niingie studio nikarekodi. Akasema hebu imba nisikie sauti yako. Nikaimba nyimbo yoyote ya msanii. Nakumbuka niliimba nyimbo ya Raisi. Akasema okay, katuni kamokamo, ila unatakiwa ufanye mazoezi ili uweze kukaa vizuri. Basi akaniandikia nyimbo ya kwanza inaitwa Maumivu ya Mapenzi. Kile maumivu ya mapenzi baridi, najikunyata kishenzi, amenitoka machoni simuoni, amekwenda mbali na mimi, au tatizo ni ubovu wa pochi yangu, amenitoka mpenzi, miali yangu si shule kianani, moyo umekufa ganzi, niko hoi tabani, peke yangu chumbani, wakuniponya ni nani, haya maradhi jamani. Basi akaniandikia hiyo nyimbo. Alivyoniandikia nyimbo nikaipenda, nikaikalili. Akaniambia naomba nikusikilize, tuingie studio. Kila akinisikiliza naona umekalili maneno, ila uimbaji naona bado. Nikaendelea kufanya mazoezi. First one akanipeleka kwa producer fulani alikuwa pale Mbagala, tukaingia studio nikarekodi. Kwa mara kwanza nilishindwa, nilikuwa siwezi, yani natetemeka. Nikiingia kwenye ile room ya kurekodi natetemeka, sauti haitoki vizuri, inatoka ina mawenge. Akasema huyu bado muoga, afa na ka pressure fulani ambapo akiingia kule kanapanda. Kwa hiyo ikabidi mimi nitoke, nikakaa. Siku ya pili nikaenda, akasema leo at least japokuwa
Kwenye hapo nikukumbushe hapo hapo kwenye kwamba ulikuwa muoga. Kumbe hii ni siri nyingine. Kuna siku tulifanya interview ukasema kabisa ukawa huwezi kufanya kurekodi nyimbo mpaka yule producer mshiriki naye tendo.
Sio kwa ajili ya kushiriki. Sasa hapo ilikuta nimeshakuwa Concord wa kurekodi, najua vizuri. Hiyo mara ya kwanza ilikuwa hofu. Si unajua kitu hujawahi, kuna kachumba kadogo unaingizwa, afu kanafungua mlango back vocal, unatakiwa utie vocal asikilize huko. Hiyo ndo nilikuwa hofu yangu, kutetemeka. Si unajua sehemu kama hujawahi kufanya, yani unajiona na mimi nitaanza kusikika. Hebu unaimbaje kwanza? Unaimba ukijisikia hivi unajikuta na wewe star, afu hata bado hujajua vizuri. Si unajua zile. Ile story nilikwambia kwamba kwa producer sio kwamba yeye alinitaka kwamba nifanye mapenzi. Yeye mwenyewe alisema sina vibe la kurekodi mpaka tufanye mapenzi, unitie vibe, unitie nguvu. Hiyo nilikuta nishaanza kuzoea, afu sio kwa producer huyo, producer mwingine kabisa. Producer wetu tulihangaishana, mwisho wake ile nyimbo nikawa nimeweza kurekodi ndani, nimerudi kama mara tatu ya nne. Basi akasema ila bado upambane sana kufanya mazoezi. Nilivyoendelea nikaja tena na nyimbo nyingine ambayo nilikuwa nataka kumshirikisha mkaka mmoja pale pale, nimkuta siku ile anaimba vizuri, nikasema nimekuja na idea. Idea hiyo ya nyimbo ilikuwa inaitwa Nibandue. Basi wakaguna wote pale studio wakasema Nibandue, Nibandue ndo nyimbo yangu. Ndo ni nyimbo gani yani Nibandue? Nibandue kwa Kiswahili cha sasa hivi si kama inasomeka tusi. Nikamwambia hiyo idea inaitwa Nibandue. Hebu tuimbie. Nikawa nimewaimbia pale, wakasema hii nyimbo ni nzuri ila kwenye chorus, maana chorus inasema ni bandue bandue, oh, ni bandue. Na nadhani ipo YouTube ile nyimbo, lakini sio kwenye akaunti hii ambayo niko nayo. Kuna akaunti nilisahau password, ila ipo inaitwa Nibandue. Basi watu wakasema producer yule, unataka nikurekodie kama hivi? Ile pale niliimba vizuri sana. Ile nyimbo wakaipenda sana. Mpaka kuna director akatokea anajiita director. Kuna jina alikuwa anajiita director Eddie, sijui Eddie kitu kama, akaniambia naomba nikurekodie hii nyimbo for free, ila utakachogharamia ni kukodi tu kamera 50,000 kwa siku basi. Akaondoka nayo mazima, ile video sikuiona. Nikimpigia simu apokee message ajibu, nikamwambia we ni tapeli, na hata hiyo kamera hukuchukua kwa kukodi, ni ya kwako, umekuja kunishutisha shutisha kuongo na kweli, then umepotea na hiyo video. Kwa hiyo ikawa hivyo, ndio ikawa naendelea kufanya mziki, naendelea kufanya mziki hivyo ndo mpaka leo hii. Kwa hiyo nilipofika ndo kama vile ulivyoona na wewe, akaunti yangu ya kwanza ilichukuliwa. Ndio mkaka ambaye alikuwa anajifanya ananisimamia kimziki. Akaunti ilikuwa ina mashabiki wengi. Nilikuwa nafikia mpaka views unapata 180,000, 50,000, mpaka 150,000, sio kitu kidogo kwa msanii. Kwa hiyo hii akaunti niliyokuwa nayo sasa najisukuma nayo. Naomba kabisa mashabiki kama waliokuwa wanaijua ile akaunti, waje kwenye hii akaunti yangu mpya ya sasa. Love DEE TZ. Na juzi kati nimeachia nyimbo mpya inaitwa Tahadhari. Kwa hiyo nakuomba ingia YouTube, unaweza ukaandika Love Dee ni Usongi Tahadhari, ukaicheki, ukaisikiliza. Hiyo ni audio, lakini soon naachia video. Kuna mangoma mengi mengi of course, kuna ngoma ya Niguse, Nitulize, Umeniweza, nini, vitu vingi, na cover ziko nyingi sana. Nimefanya cover za wasanii, kuna cover ya Rayvanny ipo nimefanya, alafu kuna cover ya Nandy Siwezi nimefanya. Haya, kuna cover ya Diamond nimefanya. Kuna nyimbo nyingi na cover nyingi pia huko. Naombeni support mashabiki zangu ambao mlikuwa labda mnaijua ile channel ya mara ya kwanza ilipata changamoto kidogo ikawa imechukuliwa. Kwa hiyo niliyokuwa nayo kwa sasa niko nayo sio kubwa sana. Kwa hiyo naombeni tuikuze mashabiki. Najua waliupokea mziki wangu kwa ukubwa sana. Maana kwa muda mfupi tu channel ilikuta imeshapata views nyingi pamoja na subscribers za kutosha. Yule mtu akaona tamaa akafanyaje? Akahaki akaunti akachukua. Kwa hiyo niko napambana na akaunti ambayo nilianzisha miaka miwili nyuma hivi, kwa hiyo bado haijakuwa sawa. Naomba mashabiki waende kupambana na mziki wangu, kunisupport. Nyimbo nyingi ukiandika tu Love DEE TZ au Love Dee, ukaandika hata jina la nyimbo Niguse, Niguse Remix, Tahadhari, Umeniweza, Nitulize, Umenibamba, nini vipo, yani nyimbo ni nyingi sana. Ukienda huko unaenda kugundua nyimbo ziko kibao. Yeah.
Sawa. Faida ya sanaa yako ya mziki wako mpaka sasa hivi?
Faida ni kubwa, kwanza kujuana na watu tofauti, mikoa tofauti, nchi tofauti. Yaani faida ni kubwa, sio tu kujuana bali hata kupata hela. Kuna mwingine anataka mfanye korabo, namwambia bwana korabo tunafanya sawa, lakini kuna hela ya maji, si unajua na mimi najitafuta, afu hiyo ni kazi pia. Kwa hiyo huwezi kuniimbisha bure. Nataka maji, nataka nauli na kadhalika. Unapata vihela hela vidogodogo kwa wasanii wanaokushirikisha shirikisha, unapata. Naimba na wasanii wengi mpaka nje ya nchi. Mpaka Kenya, mtu anakutumia beat, unaingia studio na rekodi, unamtumia data za vocal pamoja na beat, anafanya kazi. Yaani nafanya kazi na watu wengi Kongo, Kenya, watu wengi tofauti tofauti huwa wananitafuta. Kwa hiyo kuna faida ambayo nimeanza kuipata kwenye Wangu kama kujuana pia na watu, kuaminika na watu. Unajua unapoaminika kwamba ni msanii, ujue ni kioo cha jamii. Kwa hiyo watu wanakuamini kwa vitu vingi. Nashukuru kwa hilo. Kuna watu nimewajua wao halikuwa, kuna watu wamenijua mimi siwajui. Nchi za nje ni watu wengi wananifuatilia USA, Marekani, wapi. Na wanapenda pia ninachokifanya na wanapenda muziki wangu, na baadhi yao huwa wanasupport paka hela za video, za audio. Kwa hiyo nawashukuru sana wote wanaoendelea kunisupport.
Kwa mtu ambaye amekusupport kwa hela video ya audio au watu wako ambao wanakusupport nje, hela kubwa sana mpaka ukasema yes, hii ni bonge ya support, hii ni big support, ilikuwa ni kiasi gani au dola ngapi?
Nilisapotiwa kama dola 150 hivi. Yeah. Lakini yupo rafiki yangu anaitwa Saint Jacques, nadhani ni Mkongo, huwa ananisupport mara kwa mara. Yule ndo ananitumia pesa mara kwa mara. Na mwenyewe anasema mimi napenda unachokifanya. Ni mara nyingi sana ananisupport. Ya, ila yuko USA yuko, ila ni mtu wa Kongo. Yaani huyo kila mwezi anakuwaga ananitumia sana. Anaweza kutumia 180,000 kila mwezi ukosi. Amekosa kabisa 50,000. Namshukuru sana popote alipo Saint Jacques. Asante. Yeah.
Sawa. Na changamoto katika sanaa yako na mziki wako ambao unafanya?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto kubwa kwa sisi wadada ndo kama hivyo. Alafu kingine hali ya kiuchumi pia inakupa changamoto kuendeleza mziki wako uwe mzuri, usimame kwenye ile brandi nzuri, watu wazidi kukuamini zaidi. Kuna changamoto sana ni hela. Kwa hiyo nikipata support zao pia mashabiki nitashukuru kwa chochote. Yeah, kupitia mziki kufanyaje, yani kwa vitu vingi. Changamoto ndo kama hizo.
Kuna lingine la kusema? Maana unaona hutaki kuchimba chimba zile changamoto zako za kwenye studio, za mziki, kwenye usambazaji. Sasa hivi mziki una usambazaji tofauti kabisa, tofauti na zamani.
Sasa hivi tunashukuru kidogo usambazaji umekuwa umerahisishwa kwa 90%. Sasa hivi unaweza hata ukaamua kufanya promotion YouTube, ngoma yako ikaenda, hela yako tu. Ukaamua kufanya promotion ad on Facebook page, pia ngoma yako ikatembea, watu wakaview. Tofauti na zamani, unambembeleza DJ anataka kupiga mashine kwanza, alafu anacho support anapiga nyimbo siku moja anaweka kwenye kapu. Kwa hiyo hicho kitu mimi saizi sikitaki. Hiyo changamoto saizi sitaki. Mtu akianza habari za kupigana mashine mimi napita hivi. Kwa sababu ni afadhali nichukue 50,000 nifanye promotion hata YouTube wapi, kila mtu ataona nyimbo yangu. Yaani saizi ni hela yako, muziki saizi ni hela. Sio kama zamani unakaa unambembeleza mtu si nini. Unajua hata hizi platform zote sasa hivi wanakomaa sana wasanii wakubwa tofauti na zamani. Wanaona saizi watu wanasikiza sikiza sana maredio. Saizi watu wako mitandaoni. Wao ukipromo ngoma yako mtandaoni inaenda kuliko hata yule anayepenzi mapenzi hizo mimi wala sina. Si, haziniumizi kichwa sasa hivi. Sasa hivi utandawazi hela yako mzee. Tafuta hela, ukitaka kupromo nyimbo yako inatembea tu. Hata inaweza ikawa ya kawaida sana na ikaenda kutokana na mfuko wako wa hela. Si unajua? Yeah. Kwa hiyo nachoomba mashabiki mnisupport. Tuingie YouTube, andike Love DEE TZ, niweze kusupport muziki wangu, kazi nzuri zinakuja, video nzuri zinakuja. Nilisimama kidogo hapa kati cause nilikuwa nalea. Sasa hivi nime stop au nimeanza kumaliza kulea. Kwa hiyo niko narudi kwenye muziki kwa kasi, kwa fujo. Nataka tudondoshe mangoma ya kwenda, mangoma ya kuburudika. Si unajua wazee wa hit song.
Mapiano vipi sasa hivi unaweza? Maana naona kama unaimba nyimbo za Bongo Flava, yani unabembeleza sana kwenye mambo ya mahusiano, mapenzi. Sasa kwenye mziki wa kisasa ama piano?
Amapiano pia naweza, japo sijawahi kufanya lakini ninavyosikia naweza. Tena inawezekana nikafanya hit song kwenye ikatoka kwenye amapiano kwa jinsi ninavyoona. Naweza mimi ngoma zote, yani muziki wote mimi naweza. Mimi ukinipeleka kwenye rap na rap, ukinipeleka kwenye singeli na